Biamri rabbiha ay bima ursilat bihalakihi, yani ule upepo umeangamiza kile ambacho Allah ameutuma uende ukakiangamize. Liannaha lam tudammir hudan wa man kana amana bihi, kwa sababu ule upepo haukumwangamiza Hud alayhi salam, wala haukuangamiza wale walioamini pamoja na nani? Na Hud alayhi salatu wassalam. Kwa biamri rabbiha hapa ingia kila ambacho Allah ameuamrisha ule upepo kiangamize, kikaangamizwa. Tumetoka hapa? Tumetoka, twende mbele. Tuje kwenye hii hadithi sasa. Fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala, kama fi alhadith. Lafdhi hiya kullu bid'atin dalala yadullu ala dhahirihi, ni kwa dhahiri yake vile ilivyo, yaeleweka vile ilivyo. Wa huwa yadullu dalalatan wadiha bayina ala anna jami'a albid'i fi ad-din dalala. Hii hadithi ni dalili ya wazi kuwa kila uzushi katika dini ni upotofu, biduni istithna, hakuna kinachotoka hapa. Jamaa wao husema huwa wazungumza kwa madharau sana wakiwazungumza watu wa sunna katika masala ya lugha na usulul fiqh, utaona wazungumza kwa kejeli. Sasa sijui hapa wajua.